Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu pale mlipo. Hatuna budi ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kuzidi kutujalia uzima na afya kila kuitwapo leo. Leo ndugu zangu, mmeshazoea kila nikija hapa nakuwa na mada ambazo nakuwa nazizungumza za dini tofauti tofauti na mada zingine zinazohusiana na watu wengine. Lakini leo ndugu zangu nimekuja na ukumbusho huu umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeitwa ni umma bora kwa sababu ni umma unaokumbushana mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo nipo mbele zenu ndugu zangu Waislamu, nipo mbele zangu ndugu zangu Waislamu nikiwakumbusha na pia kuikumbusha nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, wapo Waislamu wengi waliokata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Wapo dada, kaka, mama, baba, wapo waliokata tamaa kutokana aidha na dhambi ambazo tunazifanya au na maasi ambayo tunayafanya yanayopelekea kumchukiza Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu Muislamu, nikupe taarifa iliyokuwa njema na taarifa iliyokuwa uzuri na ujumbe uliokuwa mzuri ambao utakufurahisha nafsi yako. Wapo, najua tupo wengi ambao dhambi zimetufanya tuwe mbali na Mwenyezi Mungu. Tupo watu wengi ambao tumeendekeza ulevi, zinaa na tabia zisizokuwa za Kiislamu, na wapo watu wengi ambao tumeendekeza kutokufanya ibada. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu yeye hana shida na sisi. Yaani usijione kutokana na dhambi nyingi ulizokuwa nazo, usione kutokana na uasi mkubwa uliofanya, haijalishi umeua watu wangapi, umefanya nini. Usione kwamba una dhambi kubwa nyingi nyingi ambazo zitakupelekea wewe Mwenyezi Mungu hasikusamee. Hapana, la hasha, Mwenyezi Mungu hayupo hivyo ndugu zangu. Mwenyezi Mungu yani huruma zake zimezidi hasira zake. Yaani Mwenyezi Mungu zile hasira zake basi ni chache sana kuliko huruma yake. Huruma yake ni kubwa sana kwetu sisi waja wake, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana katika malaika wawili tuliokuwa nao, huyu wa mkono wa kushoto na mkono wa kulia, huyu wa kulia anaandika mema tunayoyafanya na huyu wa kushoto anaandika mabaya tunayoyafanya. Ndio maana siku zote Mwenyezi Mungu miongoni malaika hawa, huyu wa kushoto Mwenyezi Mungu amempa uzito. Yaani wewe unapofanya kosa, Mwenyezi Mungu kampa uzito. Haandiki ile kosa ulifanya mpaka amuulize huyu wa kulia. Na akimuuliza huyu wa kulia, kwa rehema za Mwenyezi Mungu, huyu wa kulia atamjibu wa kushoto, muache kwanza, huenda atajua alichokifanya, atatubu. Na kweli huyu anasubiria. Lakini usipotubu mwisho wa siku ataandika. Lakini ukitubu dhambi yako inakuwa haijaandikwa na utasamehewa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, yawezekana umefanya dhambi nyingi sana, yawezekana umemkosea sana Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa na jepesi ambalo unatakiwa kulifanya ni kutubu dhambi ulizozifanya na kukaa chini kumlilia Mwenyezi Mungu na kutubu ya kwamba hautarudia tena ulichokifanya, na kwa hakika Mwenyezi Mungu atakusamehe pasina kuwa na shaka wala wasiwasi wa aina yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatuwezi tukamfananisha na mwanadamu. Yaani huruma za Mungu kama nilivyokwisha kusema kwamba huruma zake zimezidi hasira zake. Yaani huruma zake ni nyingi kuliko hasira zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islamu mnaonifuatilia, wewe ambao ulikuwa ufanye ibada, amka leo, acha unayoyafanya, kwa sababu hatuna mkataba na Mwenyezi Mungu, hatujui ni siku gani ambayo sisi tutaondoka hapa duniani. Kwa hiyo acha hicho ambacho unakifanya, acha hizi dhambi ambazo unazifanya, tubia, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote na utaendelea kuishi na kufuata taratibu zake Mwenyezi Mungu. Allah ana shida na sisi. Yaani wewe utafanya mabaya mengi, lakini atakutafutia sababu ndogo tu ila si akakuingiza motoni. Yaani atakutafutia sababu ndogo tu Mwenyezi Mungu ili asije akakutia motoni. Hii ndio neema tuliokuwa nayo ndugu zangu watukufu wa Islam. Kwa hiyo sisi Waislamu tunatakiwa tuwe ndo kioo kizuri katika jamii tunazoishi, kutokana na ibada zetu, kutokana na dini yetu tukufu, kutokana na matendo yetu. Sisi tunatakiwa tuongoze kwa kila kitu. Yaani ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tunatakiwa tuwe ndo mstari wa mbele katika jamii tunazoishi, kuishi na watu vizuri, haijalishi ni dini gani, haijalishi ni dhehebu gani, haijalishi ni nani ana nini ana nini. La hasha, tuishi katika misingi ya la ilaha illallah Muhammadi Rasulullah. Kwa hiyo tukiishi katika msingi huo wa kumfuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, bali kila mtu tutaishi naye vizuri. Na wale matajiri, mtu aliyekuzidi kwa fedha asikupe tabu sana. Yaani kwa kuona kwamba yule kanizidi ana mali na nini, hapana. Wewe wazidi kwa tabia njema, wewe wazidi kwa kufanya ibada iliyosimama. Na ibada yenyewe ndugu zangu Waislamu ni swala tano. Sisi Waislamu tumepewa swala tano. Kwa hiyo tunatakiwa kwa siku hizi swala zisitupite hata swala moja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, leo nipo mbele yenu kuikumbusha nafsi yangu na pia kuwakumbusha ninyi juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuzidi kuombea nchi yetu dua, nchi yetu zidi kuwa na amani, taifa letu ili Mwenyezi Mungu azidi kulibariki, pasiwepo na machafuko aina yoyote. Hata mvua zinazokuwa zinanyesha zile zenye maafa, basi Mwenyezi Mungu atujalie mvua hizo zikome, zinyeshe mvua ambazo zina manufaa mazuri na nchi yetu hii ya Tanzania. Ndugu zangu Waislamu, sina mengi kusema, nashukuruni kwa support yenu. Naomba usisahau kuchangia Dar Digital kwa ajili ya kufanya maboresho mbalimbali ya vifaa na vitu vingine kutokana na uhaba tuliokuwa nao wa vifaa. Namba za simu ni kama hizo hapo chini unazoona zinazopita. Kwa mawasiliano yangu, namba yangu ya Vodacom ni 0766 300 255. Narudia tena, namba yangu ni 0766300255. Usisite kunipigia simu ndugu yangu Muislamu, kwa kuzidi kunitia moyo, kwa kuzidi kusapotiana kwa namna moja ama nyingine. Hii YouTube ni ya kwenu nyinyi ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ni sehemu ambayo tutakuwa tunakumbushana mema na kuzidi kuwakumbusha wenzetu walioko upande wa pili ni sehemu gani ya kusimama, ni majambo yapi wayache. Nashukuruni sana na natumai tutazidi kusapotiana ndugu zangu Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.